Makofi. Pigeni makofi ya nguvu. Tuamini na tuombe kwa ajili ya neno. Bwana ni asanti, tuko mbele zako tena tukikushukuru kwa siku njema ambayo umeifanya, umetuwezesha na hata kutupa neema kuwa katika nyumba yako, tunasema ni asante. Daudi akatambua kwamba ameliweka neno lako kwa wingi katika maisha yake asije kutenda dhambi. Nasi Bwana majeshi tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, tuko jinsi tulivyo. Napenda kuingia kwa neno lako, wacha Roho wako Mtakatifu akapata kuchukua nafasi, nisinene yangu, bali Bwana majeshi yanayotoka kwako, maana neno ni wewe mwenyewe Bwana. Na kwa yote sifa na utukufu ikurudie ukiwa katika kiti chako cha enzi sasa na hata milele. Ni kwa jina la Yesu Kristo omba na kuamini. Amen. Tumsifu Yesu kanisa. Tumsifu tena. Mimi ninamshukuru Yesu, nimeokoka asubuhi ya leo. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru kwa ajili ya nafasi hii nimeweza kupata kwa mbele za watumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Jared Omanga. Tunahubiri hapa hapa Bombolulu, Beroya. Niko chini ya mchungaji Charles Ngoro, na nashukuru kwa ajili ya nafasi hii nimeweza kupata, maana kwa ile ambaye Bwana ameweza kuweka ndani yangu ili tukapate kula pamoja. Maana maandiko yanatufundisha katika Mathayo 18 mstari wa 20, mmoja wawili wanapokutana kwa jina lake ako pamoja nao. So asubuhi ya leo Yesu ako pamoja nasi, na vile tumeingia si vile atakavyotoka. Amina. Sitapoteza wakati, maana tunaenda na wakati, na kama vile maandiko yanatufundisha kwamba Yesu huwa ananena pamoja nasi kwa njia tofauti, ama amempa kila mmoja kibali tofauti tofauti. Nami asubuhi ya leo napenda kuingia kwa neno la Bwana. Ningependa tujifundishe kuhusu wokovu, maana wokovu hautoki kwetu sisi, bali unatoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliumba nchi na mbingu, akatuumba kwa mfano wake na akakufa kwa ajili ya dhambi zetu kama vile maandiko yanatufundisha, na siku ya tatu akafufuka, ako katika kiti chake cha enzi. Asubuhi ya leo tutajifundisha wokovu, yaani msingi ama neno la leo ni salvation. Salvation belong to God. Wokovu unatoka kwa Bwana. Na sitapoteza wakati, tutaenda kwa maandiko kama vile Roho atakavyoniongoza. Maandiko ni mengi, yale ambao Bwana atakaoniwezesha najua atakuwa ya baraka na yataambatana pamoja na ujumbe ambao ni wokovu. Amina. Tutaenda katika maandiko katika Zaburi 3 mstari wa 8. Anayesoma atatusomea tunaposonga mbele.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 3 mstari wa 8. Wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako.
Amina. Tumsifu Yesu. Kama vile maandiko yanatufundisha katika Zaburi 3 mstari wa 8, wokovu una Bwana. Asubuhi ya leo naposimama mbele yenu nikiwa nashuhudia kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Siwezi ona haya kusema kwamba ni Yesu, maana kama si yeye sijui ningekuwa wapi. Asubuhi ya leo mimi najua ni kwamba kila mmoja aliye mahali hapa Mungu alimuita kwa njia tofauti. Mungu ametutoa mbali, maana alisema kwamba yeye ni Mungu ambaye ana uwezo wa kututoa gizani na kuleta katika nuru, ili nuru yake ikapata kung'aa katika maisha yetu, akapata kututumia kupitia sisi, wengi wakapata kumjua yeye. Amina. Baraka yako na iwe juu ya watu wako. Unapookoka maisha yako itabakia kwa vile ilivyo. Unapookoka unakuwa mtu tofauti, sio yule ambaye ulikuwa unajulikana ama uliye. Maana Mungu anapokuokoa anakubadilisha, anakubadilisha kiafya, anabadilisha familia yako, Anakubadilisha hata kwa ajili ya mienendo katika mwendo wako, na hata katika marafiki zako pia anakutenga na wale wabaya, anakuleta kwa marafiki wazuri. Amina. Mimi ninamshukuru Mungu maana kwa kweli Mungu anaweza. Amina. Tutaendelea kusonga maana mistari ni mingi na pia hatutapoteza wakati. Wacha tukapata kusonga katika Wathesalonia 1, Wathesalonika wa kwanza 5 mstari wa 9.
Kitabu ni Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 9. Inasema, kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina. Nitasoma hiyo maandiko, inasema katika Wathesalonika wa kwanza 5 mstari wa 9 inasema, kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu. Amina.
Amen.
Mimi ninamshukuru huyu Yesu, maana kwa kweli huyu Mungu ni mwaminifu. Mimi nimesimama kulingana na yale mazingira ambayo nimekulia. Kwa kweli nimetambua wokovu unatoka kwa Bwana, utoki kwa wanadamu. Maana ingekuwa wokovu unatoka kwa wanadamu, ningekuwa nimeanguka huko miaka ambayo imepita. Lakini bado tumesimama kwa maana Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Katika kila mazingira ambayo najipata, natambua kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Na mimi ninamshukuru nikijua kwamba aliniokoa kwa kusudi lake, si mimi tu, bali aliniokoa ili akapata kuokoa wengi kupitia mimi. Mimi ninashukuru Mungu ninaposimama mbele yenu najivunia, maana kunao wengi kupitia mimi. Wengi wamekuwa wachungaji na wengi wanashuhudia ukuu wa Bwana kupitia hao, wengi wanamjua Yesu. So mimi ninamshukuru Mungu maana aliniokoa na kusudi lake, na bado kazi ni mingi mbele, maana maandiko yanatufundisha kwamba mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Bado tunazidi kuomba huyu Mungu azidi kutusaidia na kuzidi kutumia kama chombo kwa ajili ya utukufu wake, ili walio gizani wakapata kuona nuru kupitia sisi. Amina. Tutasonga katika Zaburi 37 mstari wa 39.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 37 mstari wa 39. Na wokovu wa wenye haki una Bwana, yeye ni ngome yao wakati wa taabu.
Amina. Nitarudia mstari Zaburi 37 mstari wa 39. Na wokovu wa wenye haki kuna Bwana, yeye ni ngome yao wakati wa taabu. Wapendwa, asubuhi ya leo ningependa kuwahimiza ama kuwatia moyo ni kwamba unapojua kwamba umeokoka usiwe na wasiwasi. Majaribu yatakuja, lakini maandiko yanatufundisha kwamba yeye ni mwaminifu, atatuonyesha mlango wa kutokea kwa ajili ya utukufu wake. Ni mengi ambayo tunapitia. Wakati mwingine watu watasema kwamba huyu kwa kweli ameokoka, lakini mbona haya yanampata? Lakini Mungu mwenyewe anao sababu ili utukufu wake ukapate kuonekana katika maisha yako. So unapokuwa umeokoka usiwe na wasiwasi, yale yote ambayo yanatokea mazuri ama mabaya, Mungu mwenyewe ameyaruhusu ili jina lake likapate kupewa sifa kupitia wewe. Amina. Mimi nawahimiza asubuhi ya leo, simama katika Bwana. Maisha bila Yesu ni bure. Mimi kwa muda ambao nimesimama katika wokovu huu, huenda ikawa sijakamilika, lakini jambo moja najua ni kwamba maisha bila Yesu ni bure. Amina. Popote napopata nafasi ama napoenda, mimi naambia Mungu nitangulie. Huenda wengi wakaniona jinsi nilivyo, lakini mimi mwenyewe najua kwa kweli mahali umenitoa na mahali nimefika ni kwa neema yako. Amina. So wapendwa, asubuhi ya leo wokovu wako Haujatoka kwa wanadamu bali umetoka kwa Mungu, usicheze nayo. Shikilia wokovu wako, majaribu yatakuja, lakini jua kwamba Mungu ambaye alikuokoa alikuokoa na kusudi. Alikuokoa na kusudi. So usitetemeke, Mungu ako pamoja na wewe. Amina. Tutaingia katika Yona 2 mstari wa 9.
Kitabu ni Yona mlango wa 2 mstari wa 9. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana.
Amina. Wapendwa, asubuhi ya leo tunamshukuru Yesu kwa kutuokoa, maana wokovu wake ni imara na ni Mungu ambaye anaokoa. So unapokuwa katika kipindi kigumu, amini kwamba Mungu wetu kama vile maandiko yanatufundisha kwamba yeye ni wa karibu wala si wa mbali. Unapoona umefika mwisho, kumbuka tunapofika mwisho Mungu wetu anaanzia mahali pale.
Amen.
Maana aliahidi kwamba tutakapomwita wakati wa mateso atatuokoa. So unapokuwa umeokoka usiwe na wasiwasi. Jua kwamba Mungu ako pamoja na wewe katika kila majaribu unapitia, hata kupungukia wala kuacha. Amina. Tutasonga tu kwa ufupi polepole. Tutaenda katika Zaburi 116 mstari wa 13.
Kitabu ni Zaburi 116 mstari wa 13. Inasema, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
Amina. Zaburi 116 mstari wa 13 nasema, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Wapendwa, wokovu wako si wokovu wako tu, bali wokovu wako ni wa wengi. So usikae na wokovu wako, shuhudia ukuu wako, na popote unapoenda na ijulikane kwamba Mungu ni mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Wacha nuru yako ikapata kung'aa, ili wale wako katika giza wakapata kumjua Mungu.
Amen.
Zidi kuomba Mungu azidi kufungua wengi kupitia wewe. Amina.
Amen.
Tusomea katika Waibrania 13 mstari wa 15. Maandiko ni mengi, tutasonga tu polepole kuonjaonja kidogo kidogo. Kwa yote msingi ni wokovu. Amina.
Kitabu ni Waebrania mlango wa 13 mstari wa 5. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa.
Amina. Tutarudia tena dada yetu, ni Waibrania 13 mstari wa 15.
Kitabu ni Waibrania mlango wa 13 mstari wa 15. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake.
Amina. Wapendwa, kulala na kuamka inagharimu mkono wa Bwana. Unapojikuta uko mahali hapa katika nyumba ya Bwana, mshukuru, mwimbie Bwana. Kama wewe ni mwimbaji, imba, maana maandiko yanatufundisha kwamba Mungu wetu anapatikana katika sifa. Sifu Bwana na kumwambia Mungu ni asante kwa ajili ya nafasi ambayo umeweza kunipa. Umeamka ukiwa mzima, unao uwezo wa kuongea. Kuna wakati mwingine unakuwa mdhaifu, hata kuongea yenyewe ni ngumu, kutembea yenyewe ni ngumu, hata kukula yenyewe. So unapokuwa umeamka ukiwa mzima, uko na nguvu, unaweza ongea, unaweza tembea, na kwa yote Mungu amekuwezesha kuwa katika nyumba yako. Mshukuru Mungu.
Amen.
Mshukuru Mungu, msifu Bwana, mtukuze Bwana. Amina.
Amina.
Tutaingia katika Methali 21 mstari wa 31.
Kitabu ni Methali mlango wa 21 mstari wa 31. Farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu.
Amina. Hiyo ni Methali 21, Methali 21:31 inasema, Methali 21 mstari wa 31, farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Amina. Mungu wetu abadiliki. Maandiko yanatufundisha katika Waebrania 13 mstari wa 8, yeye ni yule ule jana, leo na hata milele. Ni Mungu ambaye anaokoa. So usiwe na wasiwasi, haijalishi kunao mishale zimetumwa kinyume na maisha yako, haijalishi kunao magonjwa yanakuandama, lakini jua kwamba kunaye Mungu ambaye anaokoa, kunaye Mungu ambaye ni wokovu. So unapokuwa uko mdhaifu, usiwe na wasiwasi, wewe mwamini Mungu anaweza, na yeye ni mponyaji. Amina. Tutaenda katika mstari wa mwisho katika Zaburi 91 mstari wa 16 tunapomalizia.
Kitabu ni Zaburi mlango wa 91 mstari wa 16. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Amina. Maandiko yanatufundisha katika hiyo Zaburi 61 91 mstari wa 16, kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Wapendwa, siku ya leo mimi ninamshukuru Yesu kwa maana nimeona wokovu wake. Maandiko yanatufundisha katika Ayubu 42 mstari wa 5, wengi walikuwa wanamsikia kwa masikio, bali mimi nimemwona kwa macho. Mimi ninamshukuru Yesu kwa kuweza kuniokoa, na sio mimi tu, ameniokoa pamoja na familia yangu. Na maandiko yanatufundisha kwamba Yoshua akatambua kwamba katika Yoshua 24 mstari wa 15, wengi huwa wanatazamia wanadamu, wengi wanatazamia fedha, wengi wanatazamia familia, lakini sisi tunamtazamia Yesu wa wokovu wetu pamoja na familia kwa muda ambao ametuweka ulimwengu. Tutazidi kumtafuta maana yeye anapatikana. Amina. Sina mengi, Mungu awabariki na Yesu azidi kuwa Yesu na Mwokozi wa maisha yetu.